Wanaume hivi, ukitafuta sura ya mapepo, kwani unahangaika wakati wengine wanazu wako hapa? Hai. Yaani kuna wanaume wengine kuishi nao ni msalaba. Mama na mtoto mgongoni, asonge ugali, vitoto vinavuta nywele, subiri ni msonge ugali baba yako. Yeye amekaa hapo kwenye kivuli anasema ugali haraka. Yaani huwezi hata kwamba mama leta mtoto nikae naye, songa ugali, leta mtoto kachote maji, mama nenda na maji mtoni. Yeye amekaa tu hapo, halafu anasema nina watoto watano, mmoja tulizaa mwaka, mwingine mwaka, dume bora, kazi kuzalisha tu, lakini kulea na mambo yote anaachiwa mama. Saa nyingine hata kitoto kinalia usiku, katoto kana homa, mama ndo anaamka nako, anaenda nako sebuleni, anarudi nako. Ni mwanaume linavuta vitato tu, form 1, form 2, form 3, form 4. Alafu tunasema wanaume wenye akili wanyoshe mikono, na wewe unanyosha. Zimo. Zimo kweli. Wewe una akili ya kuvalia suruali tu. Unashindaje kulea watoto wako mwenyewe? Mama hata akisema nimetingwa, hebu mshikie mtoto. Nani? Nani? Mwisho kama mama kana Kenya kana hey, we ni mwanao. Anamwangushia sasa hizi dharau hizi dharau. Eti dharau kumkabidhi mtoto wake. Alafu anakashika katoto kama vile kashika paka. Na watoto wana sensa, wana kitu kina sensi kwamba aliyenishika na ninyanyasa huyu. Kakisha gundua kananyanyapaliwa, kanashusha maji hapo hapo. Ndio unakuta hey, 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 amekojoa, amekojoa. Sasa kwa hiyo mimi ndo nakunywa mkojo wake. Katengeneze vizuri. Kwa nini umefika mahali katoto kamehisi aliyenibeba hajanibeba kwa upendo? Mtoto wako unamnyanyapaa. Hey! Wengine ndio wanasingizia ukatili wake, anasingizia Kiha. Unajua mila za Kiha, mwanaume kubeba mtoto, mila za Kiha, mwanaume mila za Kiha. We ibilisi wewe. Waha ndio waliokuolea mke wakati ni wewe. Kwa nini kwenye familia? Unajua kuna wakati unapaswa kuishi wewe kama wewe. Usiangalie dunia inasemaje. Ishi wewe kama wewe. Ndio. Kwani ukimsaidia mke wako, maji yameisha, wote mmetoka shamba. Mama, beba ndoo hiyo, mimi nabeba mbili, mimi mwanaume. Mkachota maji, mkarudi. Watu wanasema, hey, amemkamata masikio. Mwambie sio masikio tu, akamate na pua. Huyu ni mke wangu, nitamsaidia, sitaki akongoroke. Ndio maana kuna wanaume mnaishi na wanawake mpaka watu wanahisi ulioa bibi, ulioa kikongwe. Kumbe umemzidi miaka 10, umemkongoroa kwa kazi. Amen. Hallelujah. Wanaume mko hapa. Najua wengine wanasema, hey, hayo unasema mimi siwezi. Na mimi najua sio kila mwanaume atapona hapa. Kuna wengine vichwa mbofu mbofu. Hatufundishe kiasi gani, ugaidi unaendelea. Lakini hapa nasema na wanaume wenye akili ambao walijisahau kidogo tu, ndo na kazanati naunganisha waya, fuse ikae sawa, network iwe inasoma. Huyu unamwangalia mke wako kama mwanadamu anahitaji heshima, anahitaji msaada. Amen. Hey. Niko nawaambia watu tuwaheshimu wamama, wametupa heshima. Wewe fikiria, wewe unaitwa baba watoto kwa sababu kuna mtu aliyebeba. Alibeba mimba miezi 9. Akawa anatembea barabarani kama gari limepata pancha la kubeba mizigo. Ili litoto lako kule tumboni likae sawa. Akalibeba, akabadilisha namna ya kulala, namna ya kutembea. Tena mitoto mingine inakimbilia kwenye mguu, nakuta mguu unauma. Mingine inakimbilia kwenye vyakula vingine unakataa. Ukila nyama nini nini, ingawa sijaona mimi nayo kataa nyama ya kuku, ni wachache. Inakataa.
Mimba zinazokataa nyama ya kuchoma chache sana. Haleluya. Sasa mama amesia na vyakula vingine, anaishi na nini? Anakula udongo, anakula malimau ili kitoto chako kikae sawa. Yote tisa, anaenda leba, anatoa macho kama panya aliyebanwa na mlango, ili kitoto chako kitoke salama. Manesi wanakibona mzaba na makofi, sukuma me. Ili kitoto kitoke sawa. Kato wewe umekaa kwenye benchi unasubiria kama vile unasubiri mchomoko. Unamuuliza tu mganga, oya vipi? Bado. Unauliza bado, unafikiri ameingia toilet kujisaidia. Shida. Mtoto anakuja anazaliwa. Anazaliwa huyo mtoto, wewe ndio unauliza, hey, mtoto gani? Mtoto gani? Mwanaume, hui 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 hui. Ulibeba mimba wewe unashangilia tu, huyu nimepata dume. Hey, hey. Mtoto gani? Mwanamke. Hey, nimepata jike. Hey, la ng'ombe nini? Mama ameteseka na mimba, ameteseka kuzaa, anateseka kunyonyesha, anateseka kubeba, anateseka kulaza, anateseka kuuguza. Jamani, wanawake walitukosea nini? Ving'ombe hivi tulivyopeleka ndio viwatese. Kama unaona ng'ombe za thamani, kwani usingeishi nazo geto? Uliona ng'ombe hazifai, ndio maana ukatafuta mtu. Hey, wanaume, wanaume muko hapa, mnanisikia? Kwa hiyo wamama wanatupa heshima. Ameteseka yeye, angalia majina yote ya kwako. Katoto Sara jina lako, Adamsoni jina lako, Samueli jina lako. Yaani mama aliyebeba mimba hachukui hata mtoto hata mmoja. Uliwahi kuona katoto kanaitwa kwa jina la mama yake? Yaani ateseke mwingine, heshima kwa mwingine. Alafu yule aliyepewa heshima anamdharau aliyempa heshima. Kama upo mwanaume, nazungumza na wanaume wenye akili. Wewe ambaye network imekatika, wewe sina mpango na wewe. Nazungumza na wale ambao wana akili, wanasema mchungaji, kwa kweli umenifungua macho. Mke wangu kuanzia leo nitamwangalia kwa jicho la tofauti. Wanasema kuanzia leo nitaona thamani ya mke wangu kuanzia leo. Kuna wakati wanachoka na kalia mgongo, bado mtu anasema umekaa hapo. Yaani yeye akitoka kazini anajiona yeye ni ndio mfanyakazi, wengine wale wanakula bure. Hey! Mwanaume kiumbe pasua kichwa. Ndio maana kuna wamama wakifika mbinguni watavikwa taji, sio kwa sababu walikuwa wanahubiri, sio kwa sababu walikuwa wanaimba. Mungu atamvika taji kwa kuvumilia kukaa na libaba ambalo netiweki ilikuwa imeyumba, halikujua majukumu yake, lilimunyanyasa na kumutesa, alafu mama aliishi nalo mpaka kifo. Mungu atasema unastahili taji mama, kwa kuvumilia kukaa na hili. Maana wanawake wenzako wasingevumilia, wangeomba talaka. Wewe ukuomba talaka, ulikomaa nalo. Amen. Haleluya. Viumbe pasua kichwa. Mpaka hapo umenielewa kwenye utangulizi huu? Kwenye utangulizi huu umenielewa kwamba unaishi na kiumbe. Kuanzia leo atakupa pressure. Kuanzia leo atakusumbua kichwa chako. Eti baba, kama mama kale katakupa tabu kweli? Tumeshakwambia ulioa pasua kichwa. Kijana mmoja akasema, ndio namaliza na sekunde. Kijana mmoja akasema, mchungaji, nataka nioe mwanamke ambaye ni wa viwango, ambaye sio msumbufu. Nikamuuliza, wewe hivyo viwango unavyo? Kwa sababu Biblia inasema nitakupa mke wa kufanana. Amen.
Alafu nikasema ukitafuta mwanamke mzuri asiyekosea, asiye na madhara, wewe kachukue fomu uwe sister, uwe padri. Maana kumpata mwanamke asiyekosea utampata wapi? Kuna wengine ndoa ikimsumbua utasikia huyu mke nafikiri sikupewa na Mungu. Wewe aliyempa Adamu Eva ni nani? Alafu kilichofuata baadaye, mwambie jirani yako, kiumbe simama tu. Simama, unaniangalia? Simama, ndio somo linaisha hivi. Bado. Yaani mmenogewa? Simama. Tutaendelea kesho. Sasa umeshaliona somo, kwa hiyo kesho wai.